Basi bana, dada mwenye harusi zake mjini anaitwa Esma Platnumz, dadake na Diamond Platnumz ametangaza kupenda tena na kupendwa tena. Ni nani ambaye sasa hivi kaingia kwenye maisha yake? Hii hapa inaitwa Hot Chamber. Kwa kweli ambaye ulikuwa unamuombea angalau basi awe na hicho kijiroho cha kupenda, inawezekana hii ikawa habari njema kwako. Esma Platnumz bana, dada ambaye alifunga harusi ambayo ilidumu takriban mwezi mmoja tu hivi, alafu baada ya hapo eti harusi ikawa imevunjika. Yani michango yetu wakaichezea chezea wanavyotaka, alafu baada ya hapo eti harusi ikawa imevunjika. Kuna watu wanasemaga hawa bana walikuwa wanafunga harusi ya mchongo, yaani walitaka tu ile michango michango. Nakumbuka hii ilikuwa moja kati ya zile harusi noma sana kutokea hapa nchini Tanzania, lakini pia moja kati ya harusi ambazo zilichangishwa pesa mingi sana. Yale mashindano ya kutoa pesa unayakumbuka, kati ya Diamond Platnumz na upande wa kina Msizwa huko kwa mabrother zake kutokea South Africa. Jamaa, noma sana. Basi bila kupoteza time yako leo, ngoja nipite na ule ujumbe ambao ametuandikia dada yetu akiitwa Esma Platnumz. Baada ya mimi kufanya hivyo, mimi nikujuze tu kwamba nitakuachia wewe nafasi ya kuniandikia kile ambacho utakuwa nacho. Yaani mimi naaminia kinoma noma kile ambacho unaniandikia kuliko hiki ambacho mimi nakuwa nakizungumza sasa hivi, because nikikufikishia ujumbe na wish pia kuona mawazo yako yamekaaje kaagaje kaagaje au vipi. Huyu bana anaitwa Esma Platnumz. Miezi kadhaa nyuma hapa dadake Diamond Platnumz alitujuza kwamba hafikiri kama atakuwa kwenye mahusiano, especially kwenye mambo ya ndoa na vitu kama hivyo hapo, lakini kakutana na mwamba bwana, akamrudisha kwenye ulimwengu wa mahusiano. Ni kama tu vile ambavyo Diva the Boss alikuwaga mgumu sana dada yetu bana, kwamba eti mimi kuolewa mali milioni 500, mara kameenda kamerudi na vitu kama vile pale, lakini mwisho wa siku kiko wapi? Kiko wapi? Hiki ndio kitu ambacho Esma Platnumz amekutana nacho dadake na Platnumz Diamond, kwa maana ya kwamba mkate mgumu mbele ya chai haujawahi kuumbwaga kabisa. Majama jama, hatari sana. Basi bana, kutokea Tanga kuna jamaa ambaye amemuwini Esma Platnumz dada yake na Simba. Hasa mimi niliona hapa katikati kuna wanangu mlikuwa mnaonesha jitihada sana, ma messages au vipi, baada ya Esma kutangaza pia kwamba bana bado jimbo liko wazi, lakini pia hii inakuja kufunika kombe bwana haramu apite zile story kati ya Esma Platnumz kwamba ana mahusiano na jamaa yetu wa kuitwa Makonde. Sasa hivi nafikiri kila kitu kimekaa sawa, akasema Buhamo ana mahusiano na mrembo si shikiki na washikiki kweli, lakini pia Esma ametangaza kupata penzi na pendo jipya. Kuna jamaa hapa anasema mimi nilijua tu huyu na Harmonize walikuwa na jambo lao, lakini since Harmonize ametangaza kupata mwenza, Esma pia ameweka wazi kwamba eti na yeye tayari kapata mtu wa kwake. Hivi huoni kama kuna mchezo ulikuwepo hapa? Dan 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 dan. Inawezekana kweli bana, tusipuuze kile ambacho mdau amekizungumza. Ujamaa pita kwenye Instagram yake anaitwa Juma Juma, hizo ndio jina ambazo anazitumia. Ametusanua hivyo kwamba niliyajua haya bana, nyie mbona hamkuniambia mapema kama wakaka wa Kitanga ndo wako romantic hivi? Kuna muda natamani kama ni mposti, ila no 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 no, nyie msijesema sijamwambia. Huo ni ujumbe wa Esma Platnumz mdau. Hivi naeleweka pia. Ngoja nirudie kwa makini. Hili bana ndo jambo ambalo ametuandikia Esma Platnumz. Hivi kwa mfano zile kadikadi za harusi nini zikianza tena, michango ya dau itakuaje huko? Au ndo hatutoi tena, tumegoma. Esma Platnumz kupitia Instagram yake na mnukuu ameandika, nyie mbona hamkuniambia mapema kama wakaka wa Kitanga ndo wako romantic hivi? Bana, hizi ni credit kwenu wanangu kutokea Tanga huko. Tunawapeni credit zenu. Esma kashazungumza hapo. Kwa hiyo bebezi wale ambao wanatazama Hot Chamber, ukimwambia tu mimi natokea Tanga, lazima atakuelewa. Bana, mimi pia Tanga, hivyo yani. Anasema kuna muda natamani kama ni mposti, ila no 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 no, nyie msijesema sijawaambia. Watanga wanaume wanajua kupenda nyie. Nimependa tena, hashtag hiyo. Na asante kwa zawadi. Alafu jamaa katoa zawadi bana. Hii zawadi sikilize vizuri Hot Chamber hapa kwenye vipindi vinavyofuata na kuja nayo bonge moja la zawadi. Jamaa pia pesa ipo kwa sababu sio maua haya. Ya, so maua bana, zawadi zawadi kweli jamaa kaitoa. Bidada anashangaa sana yani kwamba da Tanga inakuwaje? Nimesema mimi mwenyewe Tanga jamaa.
E bana, mimi nafikiri ubwabwa tunao mpaka hapa, ubwabwa tunao, na Esma amesema hatomposti jamaa kwa sababu hivyo yani amchelewi kuchukua bebezi wetu bana, ila nishawaambieni kwamba yani watu wanaotokea Tanga ni hivi yani kina sisi au vipi? Basi hivyo ndivyo au vipi? Let me stay out bila hapa, endelea kuenjoy hapa, inaitwa Hot Chamber, kazini wa comedy tu samba, wanangu kutokea Tanga, shout out kibao ziwafikieni kwa kuitazameni Hot Chamber. What boys, endelea kuenjoy ila saba. Na kama unatokea Tanga niandikie maoni yako hapo down, afu mimi nitafahamu tu. Afu kama wewe ni gelo itakuwa imesound sana. Na mimi tu mimi ni mtoto wa kike kutokea Tanga na enjoy kuitazama Hot Chamber.